Sio? Yanga imepata sare ya kufungana goli 1-1. Mechi tumeitazama. Kwa sisi ambao tumeanza kupenda mpira tunajua nini maana na umuhimu wa haya mashindano. Haya mashindano yamekuja wakati mzuri, wakati ambao vilabu vinafanya usajili. Kwa mashindano kama haya yanapokuja, maana yake ni fursa kwa walimu pamoja na benchi la ufundi kuwajaribu wale wachezaji ambao mmewaleta ili muweze kuona kama watakuwa na muunganiko na timu yenu au la. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, mashindano kama haya tunayachukulia ni nafasi yetu sisi sasa ya kuweza kujiridhisha, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona mchezaji anasajiliwa anakuja moja kwa moja anaingia kwenye ligi. This time tumepata fursa, tupo kwenye pre-season, sio? Kwamba tunapata fursa ya kuona wachezaji. Tumemwona Jimmy, tumemwona Dickson Ambundo, sawa, na wengine. Tumeona ubora wao, na miongoni mwa mashabiki wote hapa wamekubaliana kwamba ni wachezaji wazuri, wana uwezo, lakini bado tunawapa muda ili tuweze kujua wana kitu kipi zaidi cha kutuonesha.
Lakini Jimmy, watu wanalalamika kwamba kwa nini wameletewa wachezaji wa timu B hawajawapa furaha ambayo wanayanga mnataka kuipata.
Ndio maana nimekwambia kwa sisi tulianza kupenda mpira tumeelewa kwa nini wameleta timu ya aina hiyo, sawa, sababu wachezaji wametoka kwenye mechi nyingi, wengine wameondoka, wengine wamepewa muda wa kupumzika kidogo, sawa. Lakini mimi siwezi kuamini kama kuna mwana Yanga kweli anaweza akajiuliza swali kama hilo. Inawezekana hao wanaojiuliza hivyo ni hao ambao wamekimbia kwenye haya mashindano, wakati mwanaume amekuja kupima vyuma vyake alivyovisajili, alivyovileta kwenye majaribio. Sasa hao wenzetu sisi ambao wameamua kukimbia kwenye haya mashindano na kubaki nyumbani kukata vitunguu pamoja na kutazama kufi, ndio hao ambao sasa wanalalamika, wanataka waione Yanga walioizoea. Yanga walioizoea wataiona, tunakutana nao kwenye FA. Wao wana haraka gani? Ya, sorry, tunakutana nao kwenye ngao ya jamii. Wao wana haraka gani?
Tutatoka sasa Jimmy kwenye ngazi ya jamii.
Wataiona. Kwa nini tusitoke? Kwa nini tusitoke? Sasa hivi mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, waandishi wa habari, vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvizungumzie, sawa, ni namna ambavyo wenzetu wameweza kuiuza timu yao. Maana zamani tulikuwa tunasema tu ni tetesi, sasa hivi imekuwa rasmi kwamba Simba imeuzwa kwa familia ya Dewji, kwa sababu kwenye zile asilimia 49 inatakiwa watu au kampuni tofauti ziende kufanyaje, kuwekeza. Lakini mwisho wa siku Dewji ni mjanja sana, kazigawanya zile asilimia 49, kaweka familia yake, kamweka dada yake, kamweka nani, wameunganika, wametengeneza asilimia 49, wametengeneza hundi ambayo hata sisi VIPB tukiamua kuichora tunaweza tukaichora Yanga imepokea bilioni hata 500. Sawa? Ni kitu rahisi sana, lakini niwaambie kitu kimoja, wenzetu watakiwa wafikiri. Mimi nakumbuka kama wako makini sasa hivi, Mo Dewji alisema, mimi nilikuwa na idea, niliongea kama utani kwenye kipindi cha Salama kwamba kuna siku nitakuja kuwekeza Simba bilioni 20, si ndio? Aliongea kama utani. Leo hii ule ule utani ndio amekuja kuuwekeza kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wamekubali kupokea bilioni 20 ya utani, ambapo Yanga sisi tumepokea bilioni 41, si ndio? Sio ya utani wala sio nini, hatujasalimisha timu yetu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho wana Simba wanatakiwa wajadili kuliko kujadili timu yetu ambayo imekuja kujadili kujaribu wachezaji wake. Lakini kingine, jamani waandishi wa habari, mnatakiwa mjadili vile vile, muangalie sasa hivi kidogo wenzetu kama wamepoa au nyinyi hamuoni? Hamuoni kama natamba peke yangu? Wameleta afisa habari ambaye unene yake ni kile kipipa ni kama simtenki ya lita 8,000, sawa? Alafu sasa alivyokuwa yule afisa habari mimi nimeshindwa kumuelewa, sidhani kama ataweza kwenye bato la mpira wetu. Hajaulizwa chochote, mambo vipi kaeka barakoa kichwani. Yaani hiyo mambo vipi kaeka barakoa kichwani. Je, akija kumuona Makambo, akimuona Mayele, akimuona Jimmy, si hata ataweka barakoa wapi? Afisa habari unakubali vipi kulipwa 600,000? Mwenzio amekataa 700,000. Wewe unalipwa 600,000 kweli? Huyu mhasibu wetu wa VIPB ukimuuliza hapa shilingi 600,000, wewe 600,000 unatumia kwa siku ngapi?
600,000 mimi natumia ndani ya wiki moja, kwa sababu unaangalia katika ligi kuu kuna mechi tatu katika wiki, ndio?
Yes, yeah.
Kwa hiyo nikiangalia kila siku natumia katika ligi natumia 70,000. Yaani safari kutoka Kibaha kuja hapa, nauli, kiingilio, mambo kula hapa nje ni 70,000. Sasa
70,000 mara tatu maana yake laki 2 na 10.
210,000.
Kwa hiyo kidogo sana ambapo siwezi kusomesha watoto. Sasa mwenzangu, mimi nilitaka nilipo nifanye kazi Simba, walipe hela mshahara wa Manara mara tatu yake, 700,000 mara tatu yake.
Sasa huyu shabiki tu anakwambia alipwe mara tatu ya mshahara wa Manara. Wewe unakuja kukaimu unalipwa 600,000, barakoa unaweka kichwani. Kwa hiyo waandishi, hivi ndio vitu vya kujadili. Lakini kujadili mashindano haya utakuwa utaonekana akili huna kama unaijadili Yanga ambayo imetumia haya mashindano kwa ajili ya kujaribu wachezaji wake. Kadri mashindano yanavyozidi kupamba moto ndipo Yanga itapozidi kubadilika. Leo mmemwona Mayele alikuwa jukwaani, kesho mtamwona Mayele ana mitambo. Na hii ni watahadharishe watani wetu. Wakati sisi tunasajili, Azam anasajili, sawa? Tunajaribu kumaliza wale wachezaji wazuri. Zile cream tunazichukua sisi na Azam, wachezaji wanaisha. Wao wapo tu kazi kupeana taarabu mitandaoni. Sasa isije msimu dirisha likafungwa wakabaki na wale wazee wa kina Kagere. Na kwambieni na ninawahakikishia hatutawaacha. Wametufunga kule Kigoma ni kwa sababu tulikuwa pungufu, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Wakati Mukoko bado yupo ndani, Simba alikuwa hata on target moja hajapiga, si ndio? Lakini baada ya Mukoko kuondoka au kutolewa nje, kiukweli tulizidiwa. Sasa this time wasitegemee huo mtelezo. Ndio maana tunawashauri, wakati sisi tunapambana, scouting yetu na viongozi wetu wanapambana kutafuta wachezaji wazuri, wao wamekaa wanabishana mitandaoni, na Haji Manara anataka wachomolee betri, na sisi tunasema Haji Manara chomoa betri, Yanga tutakulinda kwa gharama yoyote, si ndio?
Ndio.
Achomoe betri asichomoe?
Achomoe.
Ayo, ayo na hiyo.
Bwana Jimmy, usajili wa Makambo, Mayele.
Na
Hiyo Yanga iko vipi bwana msimu ujao? Hebu mwambie.
Bwana, labda niwaambie tu wa Tanzania, kama kuna kitu waliwahi kukisikia kinaitwa music therapy. Sasa hivi tunakuja na kitu kinaitwa football therapy. Katika miaka ambayo wagonjwa watapata nafuu zaidi, wanasema mziki unatibu. Sasa hivi mpira unakwenda kutibu. Hawa ndio wachezaji ambao wanarudisha furaha kwa wanayanga. Lakini kama uko mahospitalini kuna wagonjwa, tunashauri Wizara ya Afya, sawa, wajaribu kuweka flat screen kubwa ili inapofika wakati Yanga inacheza, Yanga ya Makambo, Yanga ya Mayele, Yanga ya Jimmy, sawa, Wajina, waweke skrini kubwa, wagonjwa watazame hizo mechi, kwa sababu tuna uhakika zinakwenda kuwatibu moja kwa moja. Ndio maana tukasema Yanga itakuja na mpira unaitwa football therapy. Kwa hiyo tujiandae, tutawajaza sana. Na Mayele ni Kikongo, Kiswahili chake manake ni akili. Kwa hiyo Yanga imeleta wachezaji wenye akili. Asante. Wewe unasemaje Nancy?
Mimi naambia tu wakachanje chanjo mapema. Wakachanje, muda wa kuchanjwa jamani. Kachanjweni.
Kwa hiyo tutawapigia pira chanjo.
Hivi pira chanjo. Muda umefika sasa hivi jamani. Kichupa kile kitumike. Jamani, tukaunge mkono hapo jamani.
Daudi
Daudi, bwana Daudi, kwanza tugusie hapo. Dickson Ambundo kawasha moto, unazungumzaje?
Moto ule mimi niseme kwamba utakuwa ni tunasema kwamba weka mbali na watoto, kwa sababu tunaamini kwamba uwezo alioonyesha Dickson Ambundo, nadhani mmeona pale amekalisha wachezaji wengi wa timu ya Malawi pale. Wengi wamepigwa chenga, wachezaji zaidi ya 6 wanakalishwa chini. Na ile huyu ni Dickson Ambundo. Sasa vuta picha. Kule upande wa kule yuko TK Master Tuisila Kisinda. Akitoka yeye anaingia mtu mmoja anaitwa Balaa Mapinduzi Kipenseli. Amesharudi msimu tu naye. No, na bado kuna wachezaji wengine ambao wanazidi kusajiliwa. Mimi naamini kabisa kwamba msimu ujao ambao tunaanza tarehe 18, Simba tunaanza kumshughulikia tarehe 18 kwa sababu katukimbia kwenye kombe hili. Nataka niwaambie kitu kimoja, watu wengi wanajiuliza kwa nini Simba ashiriki haya mashindano. Hususan mashabiki wengi wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Yanga nimeona wananifuata Instagram pale page yangu ya Daudi Yanga, wanauliza hivi kwa nini Simba haishiriki? Yaani jibu ni hivi, Simba sababu ya kutoshiriki ni hivi. Simba siku zote kwenye mechi za ligi kuu walikuwa wanabebwa na waamuzi pamoja na bodi ya ligi. Lakini mashindano haya waamuzi wanaochezesha sio wa Tanzania. Baada ya kuona kwamba mashindano haya watachezesha wachezaji marefa wa kigeni, wakaona bora waikimbie Yanga. Kwa hiyo wakiamini kabisa kwamba Yanga tungekuja kukutana nao, ambao tungekuja si Yanga tungewafunga Simba katika haya mashindano ya Kagame. Baada ya hapo tumeamini kabisa kwamba tungekuja kuwafunga tena tarehe 18 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani ya ufunguzi wa ligi. Baada hapo mwezi mmoja baada ya ufunguzi wa ligi tungekuja kuwafunga tena katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo ndio sababu kubwa ya Simba kuikimbia. Lakini lingine la kuongezea kwa kumalizia kwamba niwaambie tu mashabiki wa Yanga, safari hii Kwa wale ambao walikuwa kwamba bado hawajajua jinsi ya kufanya mwaka huu, mimi ninachoweza kuwashauri mwaka huu waanze tu kuandaa kumeki pesa, ikiwezekana ligi inapoanza tuje tushangilie timu yetu, kwa sababu mwaka huu itakuwa ni mara mbili ya Yanga ile tuliyokuwa tunaiona kipindi kile cha Makambo, kwa sababu msaidizi wa Makambo yupo ambaye amekuja pale Fiston Kalala Mayele, wengi mnamuona yule Nyamigoli hajawahi kukosa goli. Yaani yule kitendo cha kumwachia pasi hawezi kukuacha salama.
Bwana, kuna mashabiki wamezungumza kwamba ukitaka ugombane nao na viongozi wamlete Ajibu. Wewe unazungumziaje?
Mimi Ajibu simkubali. Yeye siwezi kuwa mnafiki kwa sababu mimi fundi wa assist, mimi niseme kwamba kwa kifupi mimi kama Daudi. Unajua mimi ni shabiki. Mimi kama Daudi Ajibu simkubali. Kabisa. Yaani hiyo mimi siwezi kuongea unafiki kwamba niseme niongelee pembeni. Ajibu binafsi mimi sikubaliana naye.
Ajibu ule wa Makambo?
Huyo wa Makambo unajua shida inakujaje? Ajibu aliondoka Yanga kwa dharau, na hamna kitu kibaya ambacho mimi huwa nakichukia kama mtu anayedharau Yanga. Ajibu aliondoka kwa dharau, akawa anatukana watu, anatukana Instagram kule, anaimba nyimbo za Simba ambazo kuikejeli Yanga. Kwa kweli binafsi siwezi kubaliana na Ajibu kurudi ndani ya timu yetu ya Yanga kucheza tena.
Akija akifunga ushangilie?
Siwezi kushangilia goli la Ajibu akirudi. Kabisa nakwambia.
Furaha yote.
Mimi nakwambia hivi, akirudi sawa, endapo atakuwa amerudi afunge goli siwezi kushangilia, siwezi kumuunga mkono. Hiyo yani siwezi kusemea pembeni. Huo ndio ukweli.